Mimi kwa jina naitwa Joseph Jackson, ni mkurugenzi wa Organization for Community Development ambayo kwa kifupi inaitwa OCODE na popular tunajulikana kama OCODE. Tumekuwa tukifanya shughuli hizi za kijamii kwa muda mrefu zaidi ya miaka 23, lakini kwa manispaa ya Ubungo huu ni mwaka wa pili na tutakuwepo kwa miaka mingine mitatu ijayo, kwa sababu kwa jumla tutakuwepo kwa muda wa miaka 5. Kwa leo hii tupo kwa ajili ya mradi mmoja tu, programu ya vijana, ambao kwa leo sisi tulikuwa tunasema tunafikia kilele cha Intabonga. Intabonga ni mashindano ya mpira wa miguu kwa wasichana ambao wako katika vituo vyetu vya Bonga, lakini pia na katika shule zetu 4 za msingi zilizoko katika manispaa ya Ubungo. Tumia siku ya leo vile vile kuazimisha ile kupinga ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwa ingawa najua watu wanafikiri ni kwa ajili ya wanawake, lakini kwa ajili ya wanaume na kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Na kwa sababu sisi miradi yetu ni ya vijana wa miaka 13 mpaka 19, lakini na shule za msingi ambao wako chini, ambao wako unakuta shule ya msingi ni miaka 7 mpaka miaka 12, 13, tunaongelea sana ukatili wa kijinsia katika maeneo hayo. Sisi katika mradi wetu huu wa Bonga tumelenga wale tunasema out of school adolescents. Out of school adolescent ni wale ambao wamemaliza elimu ya msingi au kupata nafasi ya kuendelea na sekondari, lakini wengine hawakuweza kuendelea na wengine waka drop out katika walienda sekondari lakini hawakuweza kumaliza, wame drop out, lakini wengine hawakuweza kupata nafasi kabisa, wengine wana drop out shule ya msingi. Wale wote ndio wako katika mradi wetu, na tunaamini kwamba njia mojawapo ya kuweza kukabiliana na ukatili wa kijinsia ni ufahamu. Mtu akishajifahamu, akishafahamu ni rahisi sana kujilinda. Tunasema kujiamini, kujitambua na maendeleo.
Siku 16 za ukatili wa kijinsia ni siku ambazo zinaadhimishwa dunia nzima, na Tanzania tunashughulika na hiki kitu kwa sababu tatizo hili lipo mpaka Tanzania. Na tatizo hili linawakumba wanawake na wanaume, lakini kwa sababu moja au nyingine wanawake ndio wanaopata athari zaidi za ukatili wa kijinsia. Kuna njia nyingi za kufikisha habari kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini michezo ni katika njia ambazo ni nzuri sana na ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye michezo ndio ambapo kila mtu anajisikia anajiachia, hakuna stress, kuna furaha, kuna urafiki. Sio sawa na darasani. Darasani vile vile watu wanapewa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini ukija kwenye michezo kuna ile togetherness, kuna ile teamwork. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni sehemu mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuelimisha ukatili wa kijinsia. Kwenye ukatili wa kijinsia, tunatakiwa, message yangu kwa leo ni tatu. Ya kwanza, kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili usitokezee. Kwa sababu mara nyingi tunaripoti, ni rahisi kuona unaporipoti, lakini ukisharipoti tayari athari zimeshampata mhusika. Kwa hiyo tunatakiwa ya kwanza kuzuia usitokee. Na ikatokea umetokea, tunatakiwa kuripoti, tusiogope, na la mwisho kabisa tusihukumu au tusimjaji, kwa sababu hatujui mazingira gani yule mtu alimfikia pale alipo.
Okay, kwa jina naitwa Amina Mwichum. Naamini michezo ina nafasi kubwa sana kwa sababu huwa inachukua nafasi kubwa kwa sababu ni kwa keep busy wasichana ili kuepuka na changamoto kama hizo za ukatili wa kijinsia. Ukiona sasa hivi hata umeshuhudia hapa kuna watoto wadogo kabisa, wanafunzi wadogo kabisa, tunaanza kwa treni mapema ili kuepuka na hayo matatizo ya ukatili wa kijinsia.